Hawa ndio niliokuambia kwamba walipotelewa na ndugu zao, ndio walikuwa wamekuja kuangalia kwamba tumefikia wapi.
Sawa, ndio hao. Sasa
Ndio.
kweli swala lenu liko hapa kituoni na tunaendelea nalo, ila bado. Ila sasa kumbukeni kwamba serikali ni chombo ambacho kiko makini sana.
Sawa.
Muda sio mrefu hili swala tutaenda kulipatia ufumbuzi. Tunachoombeni ushirikiano wenu kwa muda wote, saa yote tutakapohitaji, tunaomba tuwe pamoja nanyi, sawa?
Sawa.
Haina shida. Sasa sisi ngoja tuondoke, tutarudi kwa mara nyingine.
Haya.
Eh.
Haya. Ila mkumbukeni tu kwamba mkiwapigia simu muda wowote, naombeni ushirikiano wenu, sawa?
Sure.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Habari ya kazi?
Sasa nafanya kazi yote usiku hata upepo yenyewe nimeamua kuacha kama ilivyo.
Hivi ulisema wasafiri lini? Maana kuna kazi natakiwa ifanye kabla hujaondoka.
Naweza kusafiri wiki ijayo. Lakini ni kazi gani hii? Maana kama inawezekana nifanye kabla hata sijaondoka.
Kazi yenyewe ipo ofisini kwangu. Jiandae tuondoke wote.
Sasa hivi?
Eh.
Si ngumu ambayo inaweza nikachoka mpaka ikanipelekea mimi kukosa muda wa kutoka kabisa.
Hapana, kazi yenyewe ni nyepesi sana.
Kumbuka kule mazingira yanategemewa. Nisipofika mimi hakifanyiki kitu.
Hapana.
Lakini nihakikishie ni nyepesi kweli.
Kazi ni nyepesi.
Sawa. Pia mbona hivyo? Mbona hajaenda shule?
Sijui mwenyewe.
Eti.
Kwa hiyo hauwezi kufika?
Sasa je, tukaenda kazini. Hapo utamkuta nani? Utabaki na nani? Utabaki na nani?
Tunaenda wote.
Na nani?
Na mama. Eh, huyu mtoto amedeka sana.
Kumbe wewe na mama yako na kwenu. Na kwenu.
Ah ah.
Lakini mama,
Eh.
kumbuka huyu ni taifa la kesho. Anatakiwa asome. Sasa asiposoma sijui. Basi sawa.
Hivi jamani, mwalimu leo anakuja kweli? Maana sio kawaida yake, mara nyingi huwa tunamkuta. Au kuna mtu ana taarifa yake yoyote?
Kiukweli hata mimi sielewi. Kama ulivyosema, huwa tunamkuta.
Lakini kwa nini tusimpigie simu?
Lakini mi naona ni bora sisi tungeendelea kufanya mazoezi, tukaweza kujikumbusha baadhi ya step kwa muda huu ambao yeye hajafika.
Au mnasemaje?
Lakini naona tungeondoka nyumbani ikizingatia na hali ya hewa ilivyo. Mwalimu sidhani kama anaweza kaja kabisa. Kwa hiyo tuondokeni nyumbani. Tutarudi kesho au mnasemaje jamani?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Mbele ni msanii mwenzenu. Alikuja tangu jana. Sasa labda nimpe nafasi ajitambulishe, then aseme yeye ametokea wapi. Karibu sana. Yeah. Weka mkoba wako.
Oui. Wa. Oui.
Kwa majina naitwa Sasha Sumani, msanii mwenzenu. Lakini kwa miezi kadhaa nimesimama kisanaa kutokana na mambo ya hapa na pale, lakini kwa sasa nimekuja kujiunga katika kikundi chenu. Kuanzia leo mimi ni mwenzenu. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Sasha. Sisi katika kikundi chetu tuna utaratibu nieleze tunapompokea mgeni ili kuhakikisha kwamba kweli anafanya kazi, lazima kuna vitu ambavyo atakuwa afanye. Sasa. Nyanyuka, nyanyuka. Pita. Stand by. Camera roll. Action.
Kuna mtu mshenzi kama wewe. Na sidhani kama akili yako iko sawa sawa.
Kwa nini unaamua kunitusi namna hii?
Hapa zoezini, sio msikitini. Tayari hili vazi nimeshalibadilisha.
Cut.
Niambie.
Umeona ule mgeni?
Mgeni gani?
Yule mgeni.
Nani Sasha?
Yes, ndio huyo.
Ah.
Eh bwana, yani jinsi alivyo na kasi yake iko vizuri sana.
Kikweli madada wetu asipokuwa makini itakula kwao. Maana alivyo ndivyo na performance yake ilivyo.
Umeona eh? Yeah. Kumbe uko na upeo kama wa kwangu. Nimemwelewa kishenzi aisee.
Yupo vizuri.
Eh bwana, twende.
Kimzao.
Unaamua kumwa tu siku moja fulani, na siku nyingine unakuwa unakaa kikazi zaidi. Sijui namna hiyo.
Mimi sijakuzoea hivi.
Sasa unataka niweje?
Mimi nimekuzoea ukicheka kama hivi, ukicheka, subiri hata dakika moja inapita labda tena unacheka. Lakini leo unacheka mara kwa mara.
Amna. Nacheka tu, naamua kucheka. Mtu anaona kila saa.
Niambie ukweli. Maana unajua kuna hii nyumba tunaishi wawili.
Umeondoka baadaye tunarudi. Lakini wewe unakuwa ni mchunguzi. Mpelelezi, unataka nini? Wakati binadamu naye anataka ucheke, eh? Ni kucheka tu.
Kaka, usinidanganye, niambie ukweli.
Mchunguzi wewe. Sasa wewe unataka kweli gani? Eh?
Unafurahia nini?
Sasa nimeamua nicheke, wewe unataka kujua kitu. Ni mchunguzi.
Haya.
Yaani hamna shida, hamna chochote kile. Sasa wangu bwana. Nenda ndani tu, hamna shida. Yaani sababu sema tu nilikuwa nimeamua leo nicheke. Si unajua bwana.
Haya, mimi ngoja niende ndani.
Aya. Mchunguzi. Sawa. Nenda niendelee na kazi yangu. Wewe, nipe simu yangu.
Mara nyingi sana huwa napenda nikiwa wa kwanza, lakini somo moja tu linalonifelisha.
Somo gani hilo?
English.
Pole sana. Ila hata mimi nilipoingia darasa la kwanza nilikuwa nashika nafasi ya 10 mpaka ya 9. Lakini namshukuru Mungu, pindi nilipoingia darasa la 3 nilikuwa nashika nafasi ya 5 mpaka ya 4. Hata huu mtihani tuliofanya nilishika nafasi ya 10.
Hata mimi sijashuka sana. Namshukuru Mungu, ipo siku na mimi Mungu atanijalia.
Gift rafiki yangu, mimi nakushauri kuwa makini unapokuwa darasani. Mwalimu anapouliza maswali, hapa hapo ndo pa kunyoosha mkono na kuuliza swali. Usipende kufanya kitu ambacho hujakielewa.
Ndio maana nawapendaga sana rafiki zangu.
Jamani, hujasikia kengele?
Jamani wewe. Wa we. Ah, bwana samahani leo kidogo nimechelewa. Lakini kwa majukumu mapya. Lakini sio mbaya, bado tuko ndani ya muda. Alafu huyu nani? Sasha hajafika.
Hapana, ameshafika. Yule pale.
Aisee wewe njoo, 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 toka huko. Ni tabia gani? Eh? Tabia gani kujitenga kule? Lakini mwalimu, matatizo gani unaenda kukaa kule? Ndio tabia ambayo inafundisha mimi. Ndio nidhamu ambayo inafundisha mimi kila siku hapa. Hawa si wenzako wamekaa. Kwa nini wewe ukajitenga kule? Sitaki kuona tabia yako. Kakae kule. Hapa. Unaenda wapi? Hapa. Ndakaa mimi pale. Sasa naomba kae. Jamani. Kila siku nafundisha nidhamu. Nasisitiza sana nidhamu. Ila sisitizi nidhamu ya kishenzi. Unasikia? Kwa makini sana. Kwa makini sana. Alafu wewe bado ni nisikilize mimi ninachozungumza. Usikilize ninachokuelekeza. Sio kama unaruka ruka. Achana watu washenzi washenzi. Wewe ndio kama kule maana yake umekuja kujifunza tena. Fuata kilichokuelekeza.
Alikunywa ujinga na utakuita.
Lakini mwalimu, sio kama tatizo lolote.
Lipo kwa sababu sijaruhusu mimi wewe kwenda kukaa kule. Na hicho kitu kila siku nakikataa. Nazungumza sana.
Sawa. Nimeshaelewa.
Sawa. Alafu kitu kingine. Jamani. Kiukweli leo siko vizuri. Siko vizuri. Naomba leo tuaishe mazoezi. Tutaonana kesho. Lakini tujitahidi kuwahi sana. Tujitahidi kuwahi sana.
Mwalimu, hakuna haja ya kuahirisha zoezi.
Kwa hiyo unapingana mimi sasa?
Hapana. Kulikuwa na wimbo wa Abdu Kiba tulikuwa tufanye mazoezi. Ule wimbo wameimba kama ushawahi kupenda basi pita mbele.
Nyimbo hizo wafundisha zinatosha. Mimi siwezi nikaa nikafundisha wimbo wa kishenzi. Kacheza wewe mwenyewe na wazazi wako huko nyumbani. Nilizofundisha nimesema zinatosha. Naomba tunyanyuke tuondoke nyumbani. Umeelewa jamani?
Lakini mwalimu,
Hakuna cha lakini tunyanyuke tuondoke nyumbani. Shida iko wapi? Mimi si mwalimu wenu. Kitu gani sasa mnataka kingine? Nimesema leo siko vizuri basi. Alafu wewe mjo. Chelewa sana. Hii utaongezea kwenye nauli. Haya sawa. Nakae pale. Sasa jamani, naomba tunyanyuke tuondoke. Tunyanyuke tuondoke. Nataka kuona kiburi. Twende bwana.
Sasa tafadhali naomba kae mara moja tafadhali na maongezi nayo.
Maongezi gani?
Usijali, naomba mara. Uko vizuri?
Kwa nini?
Wakati mwingine nawaza kwa nini kuja mapema nikae kukufahamu.
Unamaanisha nini? Maana sikuelewi. Unalenga kitu gani?
Ni kweli naweza kuja nielewa, lakini uwepo wako kwangu ni muhimu sana. Maana kadri siku zinavyozidi kusonga mbele nazidi kugundua furaha yangu wapi ilipo. Sasha, hebu nitazame usoni. Umeona katika macho yangu?
Ni macho yako tu. Kwani wewe umeona kitu gani labda? Hebu niambie.
Usijali. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele utajua tu. Lakini uko vizuri.
Kivipi?
Taratibu. Kwako wewe mwenyewe amshikia manati ya nini? Afu bwana, nimesahau viatu.
My sweetie, mwanamke wewe. Jamaa, kuna nani kama za kwangu? Nako sijajua siku hizi. Unaweza kujua siku hizi na ni mwalimu wako au sio? Eti. Na nakuuliza, utanizaliwa binti wangapi? Watatu. Na wewe ndio utachagua jina mtoto wako mwanzo.
Mimi
Naanza mimi, si ndio baba mimi?
ndo mama.
Mimi baba.
Ni mama.
Sawa, wewe mama lakini baba. So ni nani akitokea jike whether dume yule jina la kwangu. Tena sio la kwenu. Sio la kwenu, sio la mzazi.
La kwenye vitabu.
Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema hivi. Sawa. Kuliko mali nyingi. Kwa jina ni kibali, unasikia vizuri? Unaweza ukachagua majina ya ulisi ya babu zetu huko walikuwa wengine wako wachawi hawaeleweki. Au baadaye mtoto atakayemzaa ghafla anabadilika. Huyo kaa simba.
Sasha. Njoo.
Sio kawaida.
Shemeji, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Salama.
Habari za utokako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Umetoka wapi? Shemeji. Umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Anakaa pale.
Anaitwa nani? Wa kiume, wa kike?
Wa kike Amina.
Wa kike Amina. Uliondoka saa ngapi?
Saa 6.
Na saa hii saa ngapi? Sasha, saa ngapi sasa hivi?
Saa 1.
Saa 6, saa 1. Uliacha umepika? Ulitegemea pike nani? Dada yako. Ulimwaga dada yako wakati unaondoka? Ukumwaga? Ndio kaanza uni.
Ulikuwa wapi wewe? Rafiki, mchana mpaka usiku. Kweli?
Bwana unasikia? Wewe mama. Alikuwa huko.
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini, hajakuaga na hajakujulisha alipokuwa. Mapema. Si ndio vile? Anaondoka tu siku hizi. Sasa unasikia vizuri? Mchelea mwana kulia naye mwenyewe. Mke wangu. Ndio hapa. Maana mchelea mwana kulia naye mwenyewe. Mimi si mdogo mama. Wewe kama mama nafasi yako. Kazi yangu. Ah, wa kwako wewe. Sasa unaona nani kwangu? Alafu hii tabia ikiendelea nitakachokifanya ndio mwenyewe.
Sasha, kwa nini uko na mambo ya ajabu hivi? Kwa nini uko na tabia za ajabu? Unataka uniharibie nyumba yangu?
Wewe shemeji,
Anaanza kuchukia chakula chenyewe hujaandaa. Mpaka saizi hajala. Unategemea nini? Afurahie tu upuuzi wako.
Basi tukaomba kumwomba msamaha.
Mimi nikaombe msamaha. Kwa kuwa mimi ndo nimetenda hilo kosa. Eh? Sinaongea na wewe.
Kwa hiyo utaki.
Siwezi kufanya ujinga. Yaani ujinga ufanye wewe na mimi nifanye. Ili tuonekane wote sisi wajinga. Sasha, badilika mdogo wangu. Ili onyo la kwanza na la mwisho. Badilika. Vinginevyo utajua cha kufanya.
Basi nifanye chakula.
Unaniuliza?
Sasa jamani, umefika ule wakati ambao tulikuwa tukiusubiria. Mjue tunaenda kufanya hii kazi. Sio tunaenda kuifanya, tunaenda kuangaliwa na watu. Sinaeleweka vizuri? Sasa naomba yale yote ambayo mmejifunza, ambayo mmefundishwa yote, myazingatie. Pia nidhamu tufuate mkondo wake. Maana kule tunapoenda tunaenda kuelimisha watu, tunaenda kuelimisha watu. Sasa jitahidi kuzingatia nidhamu. Sawa jamani? Sasa tunafunga, halafu kitakachojili tutafahamishana baadaye. Kama tumekutana kwa ajili ya safari, aidha kwa ajili ya kuja mazoezini, nitatumia ni message. Sawa? Kila mmoja atapokea message usiku. Sawa jamani? Basi tusimame, kila mmoja tuomba kwa imani yake. Nitapiga kofi moja, kila mmoja tuombe kwa imani yake. La pili kwa ajili ya kumaliza. Hivi umewezaje kuanza sanaa ikiwa uliacha kwa muda mrefu?
Sana naipenda. Pia ni kipaji changu, ndio maana bado napambana. Halafu umewaza nini kwa kuniuliza swali kama hili? Au sina kipaji?
Hapa kipaji unacho tena sana.
Okay basi. Kazi kwako mtumishi.
Usihofu. Kwa sababu mimi ndo mwalimu wako. Basi hilo ni jukumu langu mimi kufundisha wewe. Na nitahakikisha utakuwa ni msanii mzuri sana na kila mmoja atapenda ushiriki wako. Ila tu kitu kimoja ambacho tukuzingatia, zingatia sana mahudhurio na nidhamu pia itakuwepo. Sawa.
Mwaga nani wewe? Si. Hii tabia kuitenga na wenzako mimi nishakwambia siipendi. Kwani usikii?
Hebu rafiki yangu, ni mambo ya siku.
Kwenye nani hapo? Itakuwa imezingua hii.
Mafuta yamo. Sema kuna nimeona kama mfumo wa mafuta yanakuja alafu kama yanakata hivi. Sasa sijajua.
Safari ndio kwanza kabisa.
Sijui nakuonea wapi. Unajua bwana tatizo bwana hili.
Ndio kwa tumefika katikati ya safari hapa.
Bwana. Nilikuwa napiga hapa najaribu kufunua mfuniko lakini naona kama oili imo. Sasa sijui kinasumbua kitu gani hapa. Mafuta ya breki. Si. Maji hapa. Naona kama maji yako vizuri.
Na hapa inatakiwa tungekuwa tuko karibu kidogo tungepata msaada wa kuboost. Kwa sababu hata betri inaishiwa nguvu. Lakini ngoja nifanye msaada mmoja, nimpigie jamaa simu.
Au jaribu kuangalia kule ndani, jaribu kuwasha tena, maana huenda labda itakuwa inateremka.
Kama atakuwa karibu. Hebu ngoja niangalie kwa ndani.